Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea Mwenge jijini Dar es Salaam katika uwanja wa KMC Complex ni mtanange ama ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars kutokea katika mkoa wa Singida, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kuweza kuondoka na alama tatu zote mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars. Fahamu mchezo huu kwa upande wa kipindi cha kwanza ulikuwa ni upande wa Yanga Sports Club, kwa sababu Yanga waliweza kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars. Tunashuhudia Yanga Sports Club waliweza kujiandikia bao lao la kwanza katika dakika ya 13 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize, kutokana na uzembe ambao ulifanywa na mabeki wa katikati wa Singida Black Stars. Basi Clement Mzize akaweza kuandika bao lake la kwanza na ni bao la 10 mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, Yanga vile vile walikuwa wakilishambulia lango la kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars, na ndipo katika dakika ya 44 klabu ya soka Yanga Sports Club waliweza kupata kona, na kona hiyo ikachongwa na Max Nzengeli Mpia, kisha Prince Mpumelelo Dube akaweza kuruka free header kichwa huru na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili. Na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mapumziko, Yanga alikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0. Lakini katika kipindi cha pili Singida Black Stars wakaweza kufanya mabadiliko na kuweza kuwaingiza baadhi ya wachezaji wao tegemeo ambao hakuweza kuanza katika kipindi cha kwanza. Tumemshuhudia Jonathan Sowah, mshambuliaji ambaye kwa sasa ni tishio katika kikosi cha Singida Black Stars, akaweza kuingia katika kipindi cha pili, bila kumsahau Asubada, kiungo mshambuliaji hatari, naye pia aliweza kuingia katika kipindi cha pili. Mabadiliko haya yakaweza kubadilisha mchezo na Singida Black Stars wakaanza kushambulia kweli kweli katika kipindi cha pili, na ndipo kabla ya mpira kumalizika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 5, basi Jonathan Sowah kutokana na makosa ambayo aliyafanya golikipa Djigui Diarra, kutokana na kosa ambayo ilipigwa na Edmund John, basi Diarra akaweza kuutema mpira ule na kuweza kuifanya Singida Black Stars kuweza kupata bao la kufutia machozi kupitia Jonathan Sowah. Kwa hiyo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Fahamu mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga Africa wapo kileleni mwa msimamo wakiwa wamecheza mechi 20, wameshinda mechi 17, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga Africa wamefunga mabao 50 na kuruhusu mabao 9, goal difference ni mabao 41 wakiwa na pointi 52 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba Sports Club wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 18. Tunaona Simba wameshinda mechi 15, sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 38 na kuruhusu mabao 6, goal difference ni mabao 32 wakiwa na pointi 47 katika nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Yanga na Simba kwa sasa ni alama 5, lakini kumbuka Yanga amecheza michezo miwili zaidi, akicheza michezo 20, Simba akicheza michezo miwili pekee. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kilichojiri siku ya leo. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally ameweza kutupa dongo zito kwa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club kwa ushindi huu ambao wameweza kuupata. Cha kwanza ameweza kuwaposti wachezaji wa Simba Shomari Kapombe sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina Steve Dese Mukwala, kisha akaandika KURWA na DOTTO Wamekutana, hapa akimaanisha kwamba Singida Black Stars na Yanga Sports Club ni kama KURWA na DOTTO ambao wameweza kukutana siku ya leo. Kisha akaandika hivi: nyuma mwiko tunawaruhusu muongoze ligi mpaka pale Dodoma Jiji watakapotoka hospitali, hapa akimaanisha kwamba kwa sasa Simba wanaruhusu Yanga waendelee kuongoza ligi. Kumbuke Simba wana kiporo na Dodoma Jiji ambao walipata ajali wakitokea mkoani Mtwara. Kwa hiyo kwa upande mwingine ameweza kuambia wanaruhusu waongoze ligi mpaka pale ambapo Dodoma Jiji watatoka hospitalini, basi kwa upande mwingine watakwenda kucheza mchezo wao na kuweza kuwa sawa michezo ili waweze kuongoza ligi Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanaruhusu Yanga waongoze ligi, lakini pindi tu Dodoma Jiji wakipona basi kiporo chao kitakwenda kuchezwa ili Simba aweze kurejea kileleni. Nini maoni, mtazamo kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ally? Dondosha maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.